Katika video hii nitaangalia amri rahisi na ya uhakika zaidi ya Yesu, kitu ambacho ni rahisi kufanya na rahisi kupima. Unaweza kuona kwa urahisi ikiwa mtu anafanya. Nimesema mara nyingi kuwa ikiwa Yesu angetuambia tugawanye nywele zetu upande wa kushoto, kanisa lingetuambia tugawe nywele zetu upande wa kulia. Amri hii ya Yesu inaonyesha kile nilichosema. Karibu kila mahali watu hawatii amri hii rahisi ya Yesu. Wakristo mara nyingi ndio wakosefu zaidi. Yesu alisema katika Mathayo 23:8-10, wacha watu wakuite mwalimu, usiite mtu hapa duniani baba, na usiruhusu watu wakuite Bwana. Maneno haya yatatafsiriwa tofauti katika lugha tofauti. Biblia hutumia baadhi yao kwa kubadilishana na inasema kuwa wanamaanisha kitu kimoja. Hii ni kweli na spelling kwa Kiingereza kwa mr na bwana au bibi na bibi. Tunatumia maneno mengine ambayo yanamaanisha kitu sawa. Daktari kutoka kwa neno mafundisho inamaanisha mwalimu, baba, baba, papa, papa, padre, hata bwana, zote zinamaanisha baba. Bwana kutoka kwa kitenzi sire ambayo inamaanisha kwa baba. Inasaidia pamoja na mafundisho yoyote kuelewa kwa nini sheria zinatengenezwa. Wakati mwingine tunahitaji kutii bila swali kwa heshima ya mwalimu, lakini tunapofanya hivyo inapaswa kuwa wazi kwa nini mafundisho yalitengenezwa. Kujua sababu ya sheria kutusaidia kupata roho ya kile kinachosemwa. Yesu anaonekana kuwa na sababu mbili za sheria yake juu ya kutotumia majina haya ili kutoa changamoto kwa kiburi chetu, kwa sababu majina kama haya yanatufanya tuhisi maalum monsieur na kushinda hofu ya kile wengine watafanya ikiwa hatutumii majina hayo. Majina mengine ambayo Yesu hakuorodhesha yanaweza kuwa ya kujigamba zaidi, mchungaji mtakatifu au hata baba mtakatifu wa mchungaji. Unapokuwa na roho ya kile Yesu alisema, unajua kwamba majina haya ni mabaya pia. Inashangaza kwamba watu huenda sana katika kupingana na kile Yesu alisema. Ni kama kubusu pua zetu kwa Mungu. Yesu anasema wazi wazi, usitumie majina hayo. Tamaa yetu ya kutii amri rahisi kama hii inatangaza mtazamo wetu wa kweli kwa Mungu na Yesu. Sasa juu ya hofu. Ikiwa wengine hawatasumbuliwa na sisi kutupa vyeo visivyo vya lazima, hiyo itakuwa hoja nzuri ya kusema sheria sio muhimu. Labda mtu fulani aliziba maagizo hayo kwenye Biblia, au labda Yesu alisema hivyo, lakini hakuwa na maana kwetu kuichukua kwa uzito. Wacha tujifanya kuwa Yesu alikuwa mcheshi tu. Haifanyi tofauti kidogo ikiwa tunatumia majina hayo au la. Kweli unahitaji tu kuacha kuwaita watu wengine bwana au daktari au baba na uwaite kwa majina yao ya kwanza. Kuona ni hasira kiasi gani wale ambao hukosewa sana na sisi sio kutumia vyeo, ni wale tunaowaita baba. Yesu alikuwa hodari na sheria dhidi ya jina baba. Alisema tusitumie mtu yeyote duniani. Hiyo ni kila mtu, kwa hivyo inajumuisha baba zetu wa asili. Kwa kweli unaweza kuwa baba bila kutumia jina kama hilo, na unaweza kuwa mwalimu au daktari bila kuhitaji kichwa. Baba yangu ni baba yangu na daktari wangu ni daktari wangu, lakini situmii majina hayo wakati wa kushughulikia wao. Ni kama kaka au dada. Sisi sote ni watoto wa Mungu. Maneno yenyewe sio makosa, ni kuzitumia tu mahali au kama sehemu ya jina. Wengi wetu tuna wazazi Walimu na madaktari. Unaweza kuwaheshimu wazazi wako bila kutumia jina ambalo Yesu anakataza. Hakufundisha kudharau, lakini heshima yetu ya mwisho lazima iwe kwa Father wetu wa mbinguni, na Mungu anatutaka tusitumie majina hayo kwa mtu yeyote, pamoja na wazazi wetu. Rahisi vya kutosha. Kwa hivyo, kwa nini hatufanyi? Yesu anapinga ushawishi wenye nguvu wa wazazi wetu juu ya ukuaji wetu wa kiroho. Yesu alisema pia tunahitaji kuchukia wazazi wetu kwa kulinganisha na kumpenda yeye. Ni neno la kushangaza, lakini tunasikia wazazi wetu wakitumia neno hilo hilo, wakisisitiza kwamba tunawachukia ikiwa tunatumia majina yao halisi badala ya kusema mama na baba. Ikiwa unafikiria kwamba kumwita mama yangu Alike inamaanisha mimi ninamchukia, basi ninamchukia, lakini sitamdharau baba yangu wa mbinguni au mwana wake Yesu kwa kuasi. Sioni chochote kibaya kwa watoto kuwaita wazazi wao mama na baba au mama na baba, lakini tukiwa watu wazima, Mungu anataka tuweke uhusiano huo katika mtazamo mpaka Mungu atakapokata kamba hiyo ya kihemko. Hatakuwa katika nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Unaweza kuchagua kumtii katika mambo kadha, lakini itakuwa tu mambo ambayo wazazi wako wanaruhusu. Sehemu ya kuwa mtu mzima wa kiroho ni kumruhusu Mungu kuwa baba yetu. Ni hatua muhimu ya kiroho kwako na kwa wazazi wako. Lakini cha kusikitisha ni Wakristo wachache sana waliowahi kukoma kufikia hatua hiyo. Wanabaki wasio na roho, wakiishi kwa hofu ya wazazi wao kwa maisha yao yote. Yesu mara nyingi aliitwa mwalimu au mwalimu, lakini siku moja alimkemea mtu kwa kumwita mwalimu zuri. Kama mwana kamili wa Mungu, bado hakuhitaji jina kama hilo. Aliona zaidi kama fomu ya kufurahisha. Alikuwa na wasiwasi juu ya watu wakimwita Bwana pia. Akasema, kwa nini unaniita Bwana lakini bado unatii kile ninafundisha? Vitendo vinahesabu sana katika uhusiano wetu na Yesu. Flatter yeye ikiwa unapenda, lakini ikiwa vitendo vyako havionyeshi heshima kwa kile alifundisha, basi fahari yako inamuumiza. Wakati tunaendelea kutumia majina kama Bwana, Bwana na DK inafuta Lord, Lords wote tunaimba kila Jumapili. Kwa kweli Yesu sio Bwana wetu ikiwa hatuwezi kutii amri hii rahisi. Angalia majina ambayo viongozi maarufu wa Kikristo hutumia: DK, Billy Graham, Papa Francis, Mama Teresa, Baba O'Reilly, Lord Runkie, Mchungaji Rick Warren, na tunawasiliana karibu na mtu mzima wa kiume kama Sir au MR. Je, kwa nini tunafanya hivyo tukikabili kile Yesu alisema? Kwa nini hii inatokea katika nchi za Kikristo na katika makanisa ya Kikristo? Hii lazima ifurahishe Ibilisi. Ulimwengu wote unaweza kuona kwamba anadhibiti makanisa, anaweza kupata karibu yeyote wetu kutumia majina ambayo Yesu alisema hayatumiwi. Nilisema katika video yangu ya kwanza kwamba makanisa yote hayafuati mafundisho ya Yesu. Nilisema hautaweza kunithibitisha kuwa mbaya. Sasa napitia baadhi ya mafundisho ya Yesu, mafundisho ambayo yamezikwa kwa karne nyingi tayari. Na mafundisho haya ya kwanza, lazima ujue kuwa karibu wote wanaodai kuwa Wakristo, labda ikiwa ni pamoja na wewe, tumia majina yale yale ambayo Yesu aliwaamuru wafuasi wake wasitumie. Hatuna aibu yoyote juu ya kumwita mtu DK Miller au Baba Brown, na sio Wakatoliki au Anglikana tu ambao hufanya hivyo. Nimeshiriki ukweli huu na maelfu, lakini bado wengi hutembea bila kubadilika. Wanawezekana walikuwa wajinga kabla ya kusikia kile Yesu alifundisha, lakini sasa pamoja Na ushuhuda ulionyeshwa usoni mwao, bado wanatangaza hadharani, sitabadilika. Kwa matendo yao wanasema hawana heshima kwa kitu chochote kile Yesu alisema. Je, unaiona? Je, unafikiria Mungu anahisije juu ya hii? Kumbuka, hii ndiyo amri rahisi zaidi ya Yesu. Sitakwenda kwa zingine ngumu zaidi, lakini ikiwa hautamtii huyu, sioni sababu ya wewe kubonyeza video inayofuata isipokuwa unataka kupigania mafundisho vile vile. Lakini ikiwa uko tayari kufanya mabadiliko kulingana na kile Yesu alisema, basi tafadhali soma. Lakini ninakuonya, mafundisho mengine yatakuwa magumu mara nyingi kuliko yale ambayo nimewahi kushiriki. Je, uko pamoja nami? Je, unaweza kushughulikia zaidi? Natumai hivyo.